Na wakati unasema wewe unashusha majira ya saa 4, wenzako wanasema wanashusha majira ya saa 4 na dakika 10. Bwana, utani unaendelea hadi kwenye usajili na watu hawajamaliza. Ukitangaza na mwenzako anatangaza, ukiweka na mwenzako anaweka, ukishusha na mwenzako wanashusha. Kwa hiyo watu hawapeani nafasi, yani ni shusha, shusha nishushe, weka niweke. Kwa hiyo upinzani bado ni mkali katika dirisha la usajili, na upinzani huu uko pale pale katika watani wa jadi, namaanisha Simba na Yanga. Nini unataka kufahamu kuhusiana na usajili? Basi endelea kubaki na T Media channel ambayo inakuletea vipindi vya kimichezo, na kama wewe ni mdau wa soka basi hapa ni nyumbani na tuko kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, na hapo jana nikwambie tu Simba wameweza kutambulisha mchezaji mwingine. Je, unamfahamu mchezaji huyu? Ni anatambulika kwa jina la Hussein Daudi Semfuko, mchezaji ambaye anatokea katika klabu ya Coastal Union. Wengi mnahitaji kumfahamu. Je, alianzia wapi maisha ya soka, ana kipaji gani au yukoje? Bwana Semfuko ni mchezaji ambaye alianza katika michuano chipukizi, yani inamaanisha alikuwa anacheza mitaani na mashindano chipukizi ya vijana. Pia aliweza kuonekana katika vikosi vya vijana ambapo kwenye mashindano hayo aliweza kuonekana na kuweza kuitwa mara kwa mara na kucheza. Katika mwaka 2022 alibahatika huyu kijana kuitwa na timu ya taifa, Taifa Stars, yani under 20, na aliweza kuiwakilisha timu hii katika michuano ya CECAFA under 20 na alicheza mechi mbili sawa na dakika 165. Na mnamo mwaka 2024 Coastal Union waliweza kumuona kijana huyu na waliweza kumchukua na akacheza katika michuano ya kimataifa. Aliweza kuonekana katika michuano ya kimataifa na alicheza katika dakika zote 90. Kijana huyu amezaliwa 2004, kwa hiyo ana miaka 21. Ni kwa nini Simba wamemchukua? Ni kutokana na kuwa mchezaji mdogo, lakini ana nidhamu na anaonyesha hali ya kupambana uwanjani. Pia ni mzuri katika kuangalia au kuokoa mipira ya hatari yoyote ambayo hutokea. Wengi tumemwona katika mechi za Young African pamoja na mechi ya Simba pamoja na mechi nyinginezo. Tunaona kipaji chake kwamba ni kikubwa na anapambana. Nini kilisababisha Simba kumchukua? Ni upambanaji wake na kujituma uwanjani, na anatazamiwa tu kuwa mchezaji muhimu hapo baadaye katika kikosi cha taifa cha Taifa Stars na kuaminika na makocha. Mimi ni Dickson Lawrence Sabuni na huyu alikuwa ni Hussein Daud Semfuko ambaye ametokea pale katika klabu ya Coastal Union na ameweza kusaini mkataba wa miaka 3, kwa hiyo ataitumikia Simba mpaka mnamo mwaka 2028. Na hili ni chaguo la kocha Fadlu David ambaye ameweza kumuona na akamkubali kijana huyu kwenda kucheza katika klabu ya Simba Sports Club. Baada ya Morris Abraham, sasa ni zamu ya Hussein Semfuko kwenda katika viunga vya Simba. Kwa hiyo vijana hawa wote wawili ni wana miaka 21 21, wataisaidiaje Simba? Wote hatujui, tukaangalie ni jinsi gani wataweza kuonyesha uwezo wao. Je, watafanya kile ambacho kocha ameamini watafanya au ni wachezaji ambao watapita na kukaa nje na kuweza kupewa mkono wa kwaheri? Wote hatujui. Endelea kufuatilia T Media channel ambayo inakuletea vipindi vya kimichezo, na sisi tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Jina langu ni Dickson Lawrence Sabuni, na ukitaka kupata au kuweza kutangaza nasi basi wasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo ziko hapo juu. Basi matangazo yako yataweza kupita moja kwa moja kupitia chaneli ya T Media. Endelea kubaki kwa vitu vingine ambavyo tutakuletea vya kimichezo. Asante.